Na hapa tupata faida kwa wale ambao Allah amewaruzuku zaidi ya mke mmoja na wapata shida kwa sababu ya wivu wa wanawake, muombeni sana Allah subhanahu wa ta'ala, na waambieni wake zenu wamuombe sana Allah subhanahu wa ta'ala awaondolee. Ni jambo ambalo wakati mwingine mwanamke huwezi kumlaumu nalo. Allah amewaomba hivyo na amewaomba hivyo kwa faida yako wewe mwanamume. So mwanamke akiwa na ghera na wewe ndio ya kuangalia, ya kushughulikia, kufanyia hiki, ya kufanyia kile. Lau kama ingelikuwa hakujali, ungepata tabu mwanamume. Kwa muombe sana Allah subhanahu wa ta'ala. Kila ambaye Allah amemruzuku zaidi ya mke mmoja na iwapata tabu ndani ya nyumba yake, hakuna njia nyingine, usifuate marafiki. Nipe bwana fikra, mfanyeje sasa? Ndiyo, labda pengine ukapata mtu mwenye hikma akakuelekeza, lakini hakuna kama kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Rudi umuombe sana Allah subhanahu wa ta'ala, hasa ukiwa huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na asema maneno haya kuwa mimi nitamuomba Allah akuondoshee au akupunguzie ule wivu. Kwa ni jambo ambalo mpaka urudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, muombe kikweli Allah, na Allah subhanahu wa ta'ala atakutulizia nyumba zako.